You will know that the Lord has sent me to do all these things and that it was not my idea. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka mjue ya kwamba hiyo ni dhambi, na Mungu alikuwa amesema ya kwamba atafurusha watu, atawamaliza wote. Lakini sasa ile dhabihu ambayo inaendelea hapa ni ya Mungu akifanya upatanisho, kwa sababu Mungu alikuwa ametoa judgment ya kumaliza watu. Na kwa hivyo hapa kuhani anaonekana ya kwamba anajaribu kuleta upatanisho ili kusiwe na maafa, watu wasiuawe na Mungu. So one thing, another responsibility of a priest ilikuwa ni ya kwamba yeye alikuwa anafanya upatanisho kati ya watu na Mungu. Bwana asifiwe. Na kazi ingine ilikuwa, kazi ya priest ilikuwa ni kutoa dhabihu. Mtu hajitoleangi dhabihu, mtu ni kutolewa, huanga anatolewa na dhabihu. Na ni vizuri niseme ya kwamba mtu huanga hatolewi dhabihu na kila mtu, na kila mtu. Sio mtu yoyote unaweza muambia ya kwamba kuja nikupatie dhabihu yangu. Dhabihu ilikuwa inapelekwa kwa kuhani, na kuhani angechukua ile dhabihu angeitoa mbele za Mungu na ingekubalika. Amen. So elewa siku ya leo ya kwamba dhabihu haipelekeangwi mtu yoyote, na dhabihu mtu huanga hajitolei. Ati mimi nilijitolea dhabihu, hii ni dhabihu. Gaka rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa ndĩrerutĩire. Mũndũ nderutagĩra igongona, igongona nĩ kũrutĩrwo ũrutagĩrwo. Bwana asifiwe. Hata tunasemanga na lugha ya Kiswahili ya kwamba mtu hajinyoi, mtu ni kunyolewa, huanga ananyolewa. So in this case, the work of a priest in the house is to offer sacrifice on behalf of people. Ndiyo hiyo sasa. Ukiwa na dhabihu na unataka kutoa, lazima uipeleke mahali. Kitu ya kwanza lazima uipeleke kwa kuhani, na kitu ya pili lazima kuwe na madhabahu. Madhabahu zamani, uelewe hivi, madhabahu zamani ilikuwa ni mahali ambapo palikuwa pameinuliwa. Kitu ingine ya pili, lazima madhabahu kungekuwa na moto. Kitu ingine ya tatu, lazima madhabahu kungekuwa na kuhani. Those three things. Lazima madhabahu ingekuwa imeinuliwa juu kidogo, lazima madhabahu ingekuwa na moto, na ni lazima madhabahu ingekuwa na kuhani, na ni lazima madhabahu ingekuwa na dhabihu. So dhabihu ni kuletwa, ilikuwa inaletwa kuhani, naye kuhani anaiwekelea kwa madhabahu. Tunaelewa hivyo? Bwana asifiwe. So those are the things that were happening during those days. Na hata siku ya leo ziko. Watu wa Mungu, hata siku ya leo ziko. Siku ya leo tuko na madhabahu kwa kanisa. Siku ya leo tuko na kuhani. Siku ya leo tuko na moto wa Roho Mtakatifu. Na siku ya leo bado dhabihu iko. Let me say this, ya kwamba watu wameinuka sana, wamejaribu kuongea sana against the offerings and sacrifices. Na sio shida, kwa sababu mapastors wale ambao hawajaitwa ndio wameharibu injili. Watu wameanza kutapeli watu. Kwa sababu ya hiyo, watu wameanza kuinukia hali ya kutoa dhabihu na hali ya kutoa sacrifices. Lakini from the beginning this act ilikuwako, na hata siku ya leo bado hali ya kutoa dhabihu iko. Muelewe hivyo, iko hata kama imeharibiwa sana na watu. Ukweli ni kwamba giving of sacrifices or offering of sacrifice is still there na haitaisha. Amen. Bwana asifiwe. Na iko na nguvu zake. Dhabihu iko na nguvu zake na iko na milango ambaye hufunguka ama hufunguliwa kupitia utoaji wa sacrifice. Although watu siku hizi wanasemanga ya kwamba in New Testament sasa hakuna kutoa dhabihu. Wanasemanga ya kwamba ati sasa New Testament tuliambiwa dhabihu ni miili yetu, tutoe miili yetu ndio dhabihu. Ni kweli kuna mahali panasema hivyo. In the book of Romans chapter 12 verse 1 and 2 inasema ya kwamba tutoe miili yetu kama dhabihu. Lakini ni vizuri mjue ya kwamba there is that giving sacrifice. Unatoa kitu chako kwa sababu ya Mungu ili Mungu afanye kitendo fulani. Kuna hiyo bado. There is still that thing. Na hata ukasoma in the book of Early Church inasema ya kwamba hata walikuwa wanatoa mashamba zao, walikuwa wanatoa mali zao, wanawekelea katika miguu ya watume ili kazi ya Mungu iendelee.
Hata Yesu alisema ya kwamba huyu mama, huyu widow ndiye ametoa kile kizuri. So hiyo inakuambia nini? Inakuambia ya kwamba hata nyakati hizi, nyakati hizi za New Testament, still offering of sacrifices is still there. Bwana asifiwe. Tumesikizana hiyo jameni? Amen. So elewa hivyo ya kwamba priest, jina ingine ya pastor is a priest. Yeye ni kuhani. Ni vizuri niwaelimishe. Priest walikuwa wamezaliwa kutoka kwa nyumba ya Lawi. Lewi, kuna mtu anaitwa Lewi. Lewi alikuwa mtoto wa Abraham. Na sasa from that generation ya Lewi ndio priest walitoka kwa hicho kizazi. Bwana asifiwe. So uelewe hivyo. Na amen. Amen. Another name of pastor is steward. Steward. Pia mwenzako steward. Huku Kiingereza ni mingi, lakini kuna mtu aliniambia, ni Bishop Ben alikuwa anaongea mahali na akasema ya kwamba kila mtu ambaye ameokoka hafai kuitwa mtu ambaye hajasoma, kwa sababu bado kanisa ni kama shule. Amen, ni kama shule. So pastor, another name of a pastor is steward. Ni mwangalizi. Ambia mwenzako mwangalizi. Amen. It's like a manager. You are there to supervise the work of God. Ndiposa saa zingine mnaonanga nikikuja hapa, unaona ninaangalia Aran, namwambia hiyo sauti iko juu sana, rudisha chini kidogo. Saa zingine ninamwambia, kama leo nimemwambia inua inua hiyo sauti kidogo. Nikikuja hapa ninasema ya kwamba pale pale pale. Kama leo wakati ambapo nimeingia hapa kwa gate, nimesema ya kwamba nitaita chairman wa wazee na niite vijana. Kuna fellowship tulianza Sunday, tunaita male fellowship. Mwanaume yoyote ambaye yako hapa, tumeanza fellowship yake. Neither uko na miaka 2, neither uko na miaka ngapi, tumeanza male fellowship. Na wakati ambapo nimeingia hapa nikaweka gari pale, kuna kitu nimeona kinafaa kufanywa kwa hili kanisa, na nikasema tutakifanya next week. Ni kwa sababu one way ama another name of a pastor ni ya kwamba yeye ni mwangalizi. Wakati ambapo mtaona ya kwamba mko na mchungaji ambaye haoni na kiongozi ambaye hana macho yake ni kama haioni vizuri. He is not a good supervisor. Amen. He is not a good supervisor. Mjue ya kwamba hapo kuna shida. Hapo kuna nini? Hapo kuna shida. Amen. Bwana asifiwe. So another name of a pastor is steward. Yeye ni mwangalizi wa kazi ya Mungu. Na ni vizuri niseme hivi, ukasikia ninakurekebisha, usikie ya kwamba mimi kuna mahali ninarekebisha, neither ni wewe ama ni kile kitu unafanya, kile kitendo unafanya, neither kwa nyumba ya Mungu ama na uko nje, jua ya kwamba kazi yangu moja ni kuangalia, ni kuangalia. Na by the way, let me say this, don't joke with this gift, pastoral gift. Don't joke around it. Kwa sababu hata tukiongea na mtu huwaga nina notice tule tumambo tudogo sana ambacho hawezi fikiria nina observe. Huwaga nina observe tule tumambo tudogo sana. Hata kuna mtu nilisikia hapa akiongea, nikasikia kuna maneno anatumia, nikasema siku moja nitamrekebisha, nimwambie hilo jina sio vizuri sana kuitumia ukiwa umeokoka, sio vizuri sana, haionyeshi Mungu, sio dhambi, lakini sio vizuri. So pastor ni mwangalizi, na hata pengine ukiinterrupt na mimi vile umefaa huanga ninajua, lakini nimenyamaza kwa sababu kazi yangu ni kuangalia. Hello, Bwana asifiwe. Vile unapaga maneno yako ukiongea, huanga ninasikiza tu na ninajua ya kwamba kwa sababu mimi ni kazi yangu ni kuangalia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kazi ya pastor ni kuangalia. Ni kufanya nini? Ni stewardship. Stewardship. Hello, Bwana asifiwe. Na hata huanga ninaangalia tule tumambo ambao huwezi fikiria ninaangalia. Ninaweza kukuambia hata ndani ya hili kanisa ni nani hatoangi. Hebu imagine. Huyo ndio pastor ambao mko naye. Ninaweza tell you. Nikwambie na huyu na mshirika huyu he handu akumagirira. I can just tell you. I can tell you that this follower, this member is committed.
This member is not committed. I can tell you. Juzi nimekutana na Mama Yvonne. Where is Mama Yvonne? Mama Yvonne mkubwa. Nimekutana na yeye. Juzi tumekutana hapa, ni rafiki yangu sana na ni rafiki ya jamii yangu. Nikamwambia na umepotea Sunday mbili. Na akaogopa sana, akaniambia ungejua aje? Nikamwambia hii macho yangu hii, ukiniona hivyo pengine hata kanisa saa hii inaongezeka, tunaendelea kuhiti watu wengi. Lakini bado huanga nina notice. Kuna mambo huanga ninajua na huwezi fikiria ninajua. Ni neema. Ni neema ambayo imeunganishwa na what we call. Hebu tuone. Kama imewekwa tusome. Tunaweza tukasoma. Haya, tusome sisi vizuri na uniwekee ka base. Want to go? Since an overseer manage God's household. Hebu tusome na hapo na nguvu. Tusome hapo na nguvu. Want to go? Since an overseer manage God's household, he must be blameless, not overbearing, not quick-tempered, not giving drunkenness, not violent, not pursuing dishonesty gain. Turudi pale juu, overseer. Niwekee kwa Kiswahili. Niwekee kwa Kiswahili kama itawezekana na nitashukuru. Haya, tusome sasa Kiswahili ndio hii. Haya, tusome, mjue mimi msomi mzuri wa Kiswahili. Kwa kuwa mwangalizi kama wakili wa Mungu, imempasa kuwa mtu asiye na lawama. Tufikishe hapo kwa sababu hata ninaogopa. Ambia mwenzako mwangalizi. Kwa hivyo ukisikia ninakwambia, hata kuna wakati niliita wazee siku moja, Nikawaambia hata kuna wakati nitakuwa ninaangalia dressing vile umefaa. Na hata ni vile sijaanza kuambia mtu, lakini huanga nina notice mtu tukikaa na mtu hivi ninajua amevaa nguo mzuri, lakini kuna vile hajaipanga. Unajua kuna vile mtu anaweza kuwa amevaa lakini hajaipanga vizuri, sivyo? Yeah. Amen. Hallelujah. Praise God. Mimi kazi yangu ni hiyo, kuangalia. Hata Biblia si imesema ya Kiswahili imeniita aje? Manager. Sio ati ni mimi, hata wewe pengine uko na pastoral gift. Ni vizuri ujue ya kwamba one of the responsibility ya pastor ni ya kwamba yeye ni manager. Kama wewe ni mchungaji na you don't know how to manage things, then kuna shida mahali. Bwana asifiwe. Kuna shida mahali. Tuelewe hivyo? Haya. Amen. Aui. Hata hatujafanya introduction hata kidogo. Ai, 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 ai. Basi niongezee dakika 5. Asante. Ambia mwenzako majina ni ngapi? Majina 1 2 3. Majina 4 inafaa kuitwa mchungaji? One is pastor, the other one is servant, The other one is priest. The other one is steward. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nimeongea about the responsibility ya pastor, nikasema ni muangalizi na ni manager. Wacha nikuambie another responsibility ya pastor ni kuwafanya what, andika hii, performing ceremonial duties. Performing ceremonial duties. Another responsibility ya pastor ni kufanya ibada ambazo zinafaa kufanywa katika ibada. Sio mtu yoyote anafaa kupatiana meza la Bwana. Sio mtu yoyote anafaa kuunganisha harusi. Sio mtu yoyote anafaa kuwekeleana mikono. By the way, let me say this. Na sio kukanya. Ukiwa nimekupatia madhabahu na umehubiri moto umeshuka na umeitana madhabahu hapa watu wametokea, nikisimama unafaa kurudi nyuma, nichukue microphone, nikikupatia ruhusa uwekelee watu mikono, sasa unaweza wawekelea. Lakini kabla sijakupatia ruhusa ya kuwekeleana mikono, step one step backward mpaka nikupatie ruhusa ya kuwekeleana mikono, kwa sababu sio watu wote wanafaa kufanya ibada ndani ya nyumba ya Mungu, sio watu wote. Na ukiona, wacha niseme hivi, ukiona ya kwamba umeenda mahali na mtu amechukua mafuta akupake na yeye sio mzee wa kanisa na wala yeye sio mchungaji, ni vizuri ujue ya kwamba kuna mahali amekeuka, kwa sababu ibada za nyumba ya Mungu kuna yule mtu specific anafaa kusifanya. Na kwanza hiyo ibada ya kupaka mafuta inafaa kupakwa, one, inafaa kufanywa na watu watatu. One, inafaa kufanywa na mchungaji ama ifanywe na wazee wa kanisa, ama ifanywe na mzazi akiwa kwake kwa nyumba. Ukiwa kwa nyumba na uko na jamii, neither wewe ni baba ama wewe ni mtoto ama wewe ni mama, na uko kwako, you have authority, especially fathers in the house. Father in the house is a priest of his family. Biblia inasema ya kwamba na mzee wa boma alikuwa ameruhusiwa kuchinja buzi ili Passover, ili ile dhabihu ya Passover, the malaika wa kifo akipita, akiona ile damu asiingie kwa hiyo boma. Ni mzee wa nyumba alikuwa anachinja hiyo buzi. So mzee akiwa ndani ya nyumba na ameokoka, ako na certain level ya priest. Kuna ibada anafaa kufanyia jamii yake kama yeye ni pastor wa hiyo nyumba. Hello? Hebu sasa niambie wamama wenye mko hapa, na wazee wanyu mwako hapa. Last alipaka jamii yako mafuta mzee? Alipaka jamii yako mafuta ni lini? Last aliongoza ombi mzee? Na wazee sasa nataka mjichallenge hii. Kwa sababu wewe ndio pastor kwako. You are the priest in your family. Unaongozanga ombi watu wakienda kulala. Watoto wakienda kufanya mtihani unawaekeleaga mikono. Sasa wewe single ambaye sasa sio single, nitakutafutia kajina mzuri niwe ninakuita. Wewe sasa saa hii haujabarikiwa sasa na mume. Wewe ndiye priest kwa hiyo nyumba. Amen. Watoto wasiwe wanaenda kulala kwa bed na wewe haujawawekelea mikono, haujawaombea. Nashukuru sana kwa sababu ya watoto wangu kwa utukufu wa Mungu. Saa zingine huanga ninachelewa. Nafika saa zingine nimechelewa na wanaendaga kulala hapo between saa 2:30 mpaka saa 3. Huanga nashukuru sana nikiona simu ya Ejo ama ya Trevor akiniambia, "Dad, tunataka kuenda kulala." Na wauliza, "Mumeomba?" Saa zingine wananiambianga tulikuwa tunakugoja tuombe, lakini mama ametuombea. Nashukuru, nasema that's the responsibility of a parent. Lakini sasa wazazi wengine wanakuanga sasa sio responsible at all. Hata hawajuangi kama watoto wameoga miguu. Siku hizi hata sio miguu tuna, za wakati wetu tulikuwa tunaoga miguu tunaenda kwa bed. Saa hii mtoto hata kuenda kulala kama hajaoga mwili mzima, mwili the whole body, anaingiza ile dust kwa bed, na mzazi hata hataki kujua ukomire atia, ni uhoeirwo, ni ũrĩire. That is being irresponsible parent. Bwana asifiwe. Yes, saa zingine hata ni wanga ninaingia wakati tu chakula imewekelewa kwa meza hiyo, ananiambia, "Dad, tuombe tukalale, nikalale." Ninasifuruta na hapo kidogo, nasisukuma kidogo, nasema tuombe. Because that is my responsibility. Na mimi huanga siobei jamii yangu kwa sababu mimi ni pastor. Mimi huanga ninaombea jamii yangu kwa sababu I'm pastor in my family. Niĩ nĩ niĩ mũthĩnjĩri Ngai gwakwa mũciĩ. Ona niwe mũthĩnjĩri Ngai gwaku.
Wacha kuruhusu watoto waende kulala kama hujawaombea. Na saa hiyo wameshinda the whole day wakiitwa ng'ombe na kondoo na watu wengine na huko. Cancel those words kabla watoto waende kulala. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwenzako, kama wewe ni mzazi, vijana msiongee hii. Kama wewe ni mzazi, mwambie hata mimi ni kuhani kwangu. Bwana asifiwe. Na kuna ibada za kiukuhani unafaa kufanya kwako ukiwa mzazi. Si hiyo ni sawa? Sijui ni kwa nini nilikuwa nimesema nitahubiri 30 minutes. Sasa ni wakati Nimemaliza? Ni hivyo, hata sitapitisha hapo. Sasa amen. Bwana asifiwe. Are you blessed? Nione. Asante. Sasa kitu yenye ninataka kuprepare hii kanisa ni ya kwamba tutabadilisha ibada zetu. Tutabadilisha nini? Ibada zetu. Vile mmesikia hako ka Bible study ni kafupi sana, lakini hata leo nimezidisha kidogo na dakika 16. Sunday nitasimama exactly saa 4 kamili. Ndio nitafikisha Bible study mwisho. Sunday nitakuwa ninafunza only 30 minutes. Hata nyinyi huanga mnanihurumia saa zingine. Hebu imagine kufunza Bible study 1 hour. Tutoke online. Kufunza Bible study 1 hour na.